Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaeleza kuwa karibu asilimia 80 ya watu duniani kote wanatumia tiba asili. Kwa hapa Tanzania ni zaidi ya asilimia 60 huduma hiyo inawafaa, hali iliyoifanya serikali kuratibu utafiti ambao umepelekea baadhi ya dawa asili kuingia katika mfumo rasmi wa matibabu nchini.
Sasa utafiti huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, umetuwezesha kupata dawa takriban 45 ambazo hizi dawa sasa hivi zimejumuishwa kwenye utoaji wa huduma za afya. Kwa sasa hivi tulianza na hospitali 7 ambazo tulianza kuzipeleka hizi dawa zianze kutoa huduma. Lakini hizo hospitali sasa hivi baada ya kuonekana dawa hizi zinafanya kazi vizuri, tukaongeza hospitali kutoka 7 mpaka hospitali 14, hospitali za rufaa za mikoa. Hospitali za rufaa za mikoa ziko 28. Kwa hiyo kama tumefika hospitali 14, baada yake ni kwamba hiyo ni asilimia 50. Na hospitali zilizobaki 14, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunazimalizia mwaka huu wa fedha.
Waziri wa Afya Mohamed Mchengerwa amepokea changamoto na maoni ya wataalamu wa tiba asili na kuagiza hatua zaidi zifanyike ili tiba asili iingie katika mfumo wa bima ya afya nchini.
Wigo wa magonjwa uliowekwa kwa magonjwa yanayotibiwa rasmi kwa tiba za asili ni mdogo. Tafiti zifanyike, dawa za asili zenye viwango vya ubora, usalama na ufanisi ziingizwe kwenye orodha ya malipo ya bima ya afya.
Hatua ya ujumuishaji wa huduma za tiba asili katika mfumo rasmi wa afya nchini ni hatua moja kuelekea kwenye kuhakikisha tiba asili inaingia katika utaratibu wa ugharamiaji wa huduma hizo kupitia vyanzo mbalimbali ikiwemo bima ya afya kwa wote kama inavyoshauriwa na Shirika la Afya Duniani. Hivyo ninaelekeza kwamba mamlaka zinazohusika na bima kuanza kujifunza kutoka nchi zilizofanya zaidi kwenye ugharamiaji wa huduma za tiba asili ili huduma hizi baadaye ziweze kuingizwa kwenye bima ya afya ili kuongeza wigo kwa wananchi katika mchango wa huduma za afya wanazotaka.
Dhamira ya serikali kutilia maanani sekta hii ya tiba asili inawapa moyo wataalamu wa kuvumbua dawa zaidi.
Tumefanya tafiti hapo awali na tumeweza kuanza kuzalisha dawa ya tezi dume ambayo sasa iko katika huduma jumuishi, inasambazwa na serikali katika hospitali za rufaa nchini 14. Tunaendelea na tafiti nyingine kwa ajili ya dawa nyingine, tukiendelea kushirikiana na taasisi za afya ama na wadau wengine ili kuendelea kuboresha huduma zetu za afya na tiba yetu hapa nchini kwetu.
Hadi kufikia Januari mwaka 2026, jumla ya wagonjwa 1493 wamepatiwa huduma ya tiba asili katika hospitali za rufaa ambazo zimeanza kutoa huduma hiyo. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.